What up everybody, again is your boy from abroad Chapesa na kusogezea story inayomhusu Diddy, P Diddy. So unajua mengi yanayomhusu P Diddy yanayotrend kila sehemu, lakini leo hii kilichotokea ni kwamba kuna hii story inayomhusu P Diddy kuhusu video iliyowahi kuvujishwa kipindi hicho akimpiga msichana anaitwa Cassie. Sasa ile ilikuwa ni moja ya ishu kubwa sana, ikampelekea na kuchimbuliwa yote yaliyokuwa yamejificha yanayomhusu Mwamba Diddy. Sasa tukiachana na hayo, ile video leo imetumika kwamba kama kugeuza kibano timu ya mashtaka ya P Diddy ikishitaki au ikipeleka mashtaka juu ya Homeland Security ya Marekani, kitengo cha usalama, kwamba kuvujisha ile video ili P Diddy aingie kwenye matatizo, na ikiwa sio haki kwa upande wake amechukulia kwamba ni ubaguzi. Kwa hiyo wanaichukulia kwamba ile video ikiwa inaonyesha uhalifu wa P Diddy akiwa anampiga, anamnyanyasa mwanamke kwa kumpiga hadharani, lakini leo hii yeye timu yake wameigeuza kwamba haikuwa sahihi kuivujisha ile video mpaka kuipeleka CNN, au ndio waliposti na mitandao mingine mikubwa ya kijamii iliyotumika kusambaza ile video. Kwa hiyo ni kama anataka kutumia ile video iliyosambazwa kwamba walikiuka moja ya masharti ama kazi zao kuvujisha ile video, kwake anaichukulia ni kama ubaguzi uliotendeka, na mpaka sasa hivi wamekataa kumpa dhamana. Ameshajaribu mpaka mara mbili, kakataliwa kupewa dhamana. Kwa hiyo yuko ndani na kesi yake inatarajiwa kusikilizwa tena mwezi wa 5 kama sikosei, kwenye tarehe 2 hapo, kama sina uhakika vizuri utapitilia kwenye mtandao yote ya kijamii, lakini mwezi wa 5 mwaka ujao ndio kesi yake itasikilizwa. Lakini pia alipata kupigia simu familia yake, aliongea na mama yake, aliongea na watoto wake, walimwagiana mabusu ya kutosha. Alionekana hayuko kwenye mawazo sana hivyo, yuko vizuri. Kwa hiyo hiyo ndo yalojiri leo, na pia walipata katika nyumba zake kwenye upekuzi uliofanyika miezi miwili iliyopita nyuma, walibahatika kupata device 96 tokea nyumbani kwake, nyumba yake ya LA na Miami hapo walipata device 96. Wapekuzi ama wachunguzaji wameomba muda zaidi ili waweze kuingia ndani na kutafuta hizo device ndani zina vitu gani, lakini wanakutana na ugumu wa kwamba baadhi ya device alikuwa anamiliki Diddy zinakuwaga zingine ni za zamani. Kwa hiyo wanabidi watafute wataalamu wenye wanaweza kupata access au kuwa na passcode ya kufungua na kupata ushahidi ama kutafuta wanachokitaka ndani. Kwa hiyo hiyo ndio story inayojiri saa hii. Nimeona nikusogezee mwana Chapesa Media, usikoswe na usipitwe. Hiyo ndio taarifa inayotembea saa hii. Ukitaka more info unaweza ukatembelea site nyingi sana na baadhi ya channel au radio FM za huku Marekani, mojawapo kama Breakfast Club, pia wako na more information zinazohusiana na kesi ya Diddy, na kila siku ya mitandao ina update story za Diddy. Ndiyo, ni hayo ndo nimekusogezea na hayo ndo yalojiri. Sina mengi zaidi ya kukushukuru. Naomba ukae karibu nasi, hebu endelea kusubscribe na kufollow na kucomment please, usiache kuja kwenye comment section na kushare na rafiki yako. Hebu kuwa mjanja zaidi wewe.